Mwanangu, umekuja kukaa huko.
Eh, mama. Mama, mimi hapa naona kama kesi ishakuwa ngumu tena.
Mwanangu, hamna kitu kigumu hapo. Yaani ninachokwambia hapa tupange issue.
Ishu gani tena?
Yaani hapa issue tutakayoifanya, tunaenda kumuibia simu yake.
Nani?
Huyu mka mwanangu. Tukishamuibia simu yake, tunamtafuta mtu mwanaume. Tunampa ile simu. Mabuga simu muda wote anapiga simu. Akai dakika 5 kapiga. Dakika 5 kapiga. Umeelewa? Kwa hiyo sisi tunachokifanya kwamba akishapiga tu anakutana na sauti ya mtu mwanaume. Anapambana naye pale, majibu tutampa hayo vizuri. Lazima atajaa.
Mama, hapo si ndo tunazidi kuharibu zaidi.
Hakuna cha kuharibika hapo. Yaani hapo hakuna kinachoharibika. Umeelewa vizuri? Yaani wewe usio na wasiwasi. Mwanangu relax kabisa. Ofu ondoa.
Sawa mama, nashukuru.
Basi mimi ndo mama yako.
Simama, simama. Njoo, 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 njoo. Kwani deni yetu tulipi mama?
Nisamee afisa. Mambo yaliingiliana.
Yaliingiliana mama, kila siku tunakuja nyumbani kwako mama. Eh? Kwa nini kila siku unatukimbia?
Biashara. Biashara afisa. Lakini nakuahidi kesho mimi namaliza deni lenu lote lililobaki.
Una uhakika mama? Kwani kila siku tunakuja nyumbani kwako? Unajua tunatumia gharama kiasi gani?
Si unajua mambo ya biashara afisa.
Unajua unadaiwa shilingi ngapi?
Mpaka sasa nadaiwa 500,000.
500,000.
Eh.
Kwa nini kila siku unatukimbia?
Kesho mimi namaliza deni lenu lote. Hatutadaiana tena.
Ah mama, twende kwa mdhamini wako.
Sawa.
Wifi.
Mungu wangu wewe.
Wifi, unalia nini tena jamani?
Wewe hujui tu. Hujui jinsi gani naumia moyoni mwangu. Mimi natamani kupata mtoto. Natamani kupendwa na mama mkwe wangu.
Wifi, najua changamoto unayopitia ni kubwa sana.
Baba mdogo alipoondoka kusema kile cha mgomba.
Toba, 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 toba. Mungu nipe uvumilivu mimi jamani, nipe na subra. Hizi takataka zimetoka wapi kwangu jamani? Eh? Wewe sikio la kufa eh? Nimekuachia kazi gani?
Nilikuwa naosha vyombo.
Ah, Mungu wangu nipe subra mimi. Haya pale haraka kabla sijakutia teke la kichwa mimi nikakuua. Choka mimi. Muone mjinga wake kwa.
Najua humu ndani jinsi wanavyokufanyia, lakini mbona wewe sio wa kwanza kupata hizi changamoto? Kuna wengine walienda mpaka miaka 10, 15 hawana watoto na bado wakapata.
We bado ndio maana nasema maneno hayo. Ila mimi miaka 3 ndani ya ndoa na sijawahi hata kutapika. Ni ukweli ambao anayasema. Naumia mimi. Unajua ukweli unauma.
Wifi, najua. Najua. Lakini kakangu anakupenda. Mimi nakupenda. Pengine hizi ni changamoto zimeandikwa moja kwa moja kwenye maisha yako. Mfano Sara mke wa Ibrahim alizaa na miaka 99, alipata mtoto na miaka 99. Wewe miaka mitatu tu, mitatu hivi unakata tamaa.
Bora hata ningesema shida ipo kwa kaka yako, huenda hata ningepata mtoto sehemu nyingine, ila siwezi.
Wifi, moyoni. Ukikata tamaa hauwezi kupata chochote. Yaani ukikata tamaa kama huwezi kupata mtoto, basi ndio huwezi kupata mtoto. Lakini ukishinda moyo kwamba kila siku moja mimi nitakuja kuwa mama, nitakuja kuwa mama watoto 10, 10 na ngapi hivi. Au ninatumai utakuja kuzaa hata mapacha wanne wanne, watoto watatu hivi. Au wawili wawili, nadhani sidhani kama utakuwa unazaa mmoja mmoja. Utakuwa hata na timu ya mpira huko tu hapo, wewe fulani, wewe fulani, fanya hivi, fanya hivi. Kwa usikate tamaa, mtoto utapata. Naamini ipo siku tu muujiza utatendeka. Kwa hiyo nimekuletea chai hapa unywe, upate nguvu ili usubiri hiyo timu yako ya mpira, upate nguvu ya kuiamsha. Halafu kingine, muombe kakangu kwa yuko arudi salama, awe salama. Anapambana kwa ajili yetu, kwa ajili yako pia. Kwa usijali.
Sasa kuna issue nimeiwaza. Mimi hapa nitakaa hapa nje. Wewe utaingia ndani kwa ifi yako. Tumuibie simu yake. Alafu tukishamwibia tunampa mtu mwanaume anaongea naye. Mabuga sasa kaita dakika 5.
Ndio kama kavurugu.
Kwa hiyo sasa tukichukua ile tukimpa mtu mwanaume hapa ndo tutakuwa tumetengeneza dili zuri.
Ndio. Mama umeongea kitu cha maana hapa, tutakuwa tumempatia, tumemuweza yani. Yaani mpaka aondoke yule mwanamke ndani.
Lazima Mabuga akiona hivyo na udhaifu wake aliokuwa nao ataanza kutapatapa huko.
Mama hata akija hapo niambie hivi lazima simu yako moja nimpigie mtu. Sina chukua tu namba. Unajua nasikia mama naweza hayo mambo.
Sasa unataka namba yake ya nini? Hapo utaharibu.
Sisi tumpe huyo mtu wa kumpigia kuongea naye.
Sasa ukimpiga mtu ndo inakuwaje? Yaani hapa hivi. Yaani wewe mimi hapa nitaongea naye nje, ukimtoa nje. Wewe unaingia kule chumbani kwake, unaenda kuchukua ile simu yake, tunampa mtu mwanaume. Sijui umenielewa mpaka hapo.
Nimekuelewa mamangu.
Umeelewa vizuri?
Sana sana.
Kwa hiyo sasa ndio tufanye dili hilo.
Mama umeongea kitu cha maana hapa, tutakuwa tumempatia, tumemuweza yani. Yaani mpaka aondoke yule mwanamke.
Yaani ninachokwambia hapa tufanye dili hilo afu tuangalie. Yaani mwanamke mpaka ang'oke.
Kweli umeamua mamangu. Hatari. Mpaka kieleweke.
Kwa hiyo habari ndio hiyo.
Sawa, hamna shida.
Naenda kamwite mdogo wangu.
Nikamwite ndani.
Nilikuwa nasubiri zile takataka ziondoke nifute ushahidi. Ehe. Nilivyotoka hapa nyumbani, nimekuachia kazi gani?
Nioshe vyombo na nifue na nideki ndani.
Kazi nilizokupa kwa nini hujafanya?
Nilichoka.
Hivi unanichukuliaje mimi? Eh? Unanichukuliaje? Nakuuliza. Umenizoea sana eh? Hujafanya kazi zote nilizokupa, hujafanya hata moja. Unacheza na watoto wenzio. Eh? Wewe ushakuwa sugu. Ehe, nikunyonge. Ehe. Nakuua.
Mama nisamehe.
Sitokusamehe. Ungefanya kazi zangu nisingekupiga. Wewe ujielewi na unataka kupiga mwenyewe.
Mama nisamehe.
Yaani usiniambie mama.
Mama nisamehe. Mimi sirudi tena.
Sasa basi msamaha wangu, fanya kazi zangu nilizokupa. Paka mweusi wewe. Shamba mmoja wewe. Paka la baa.
Bwana Musa.
Naam.
Mimi sana naenda kazini lakini na changamoto kubwa sana ambayo inanikabili.
Kwa nini unasema hivyo?
Nadhani wewe ndio mshauri wangu wa kwanza kwenye maisha yangu, na wewe ndio rafiki yangu wa kwanza, na wewe ndio mfanyakazi mwenzangu. Yaani niseme kwamba shida zangu huwaga nakulilia wewe. Mimi naenda kazini lakini na changamoto kama nilivyokuambia mwanzoni. Na nishakuambia swala hilo. Masuala ya nyumbani pale pale kwenye familia. Lakini pale nyumbani mke wangu kwa sasa hivi hana amani. Na sidhani hata hiyo kazi naenda kufanya huko kama nitakuwa na uhuru kivile. Najua tu lazima mke wangu apitie magumu na ndio nimemwacha pale nyumbani. Imefikia wakati mama yangu sasa amesema kuuza kanitafutie mwanamke mwingine ili nizae naye.
Shiko mazito kiasi hichi?
Baba. Nakwambia yani nafikiria na unajua kabisa wazi baba yake mimi na wewe ameenda kutukabidhi pale, tunaenda kumuoa. Anasema kwamba mwanaye anahitaji afurahi kabla baba yake hajafa. Unakumbuka hiyo neno?
Nakumbuka.
Kwani sometimes mimi naumia anapomuona mwanamke wangu analia, naumia. Yaani sihitaji, sio lengo langu mimi mwenyewe.
Kaa chini mwanangu. Vipi?
Shikamoo.
Mama, za asubuhi. Vipi hali?
Vizuri.
Vipi, mbona uko hivyo?
Hamna, kichwa tu kinanisumbua.
Kichwa? Pole mwanangu.
Na basi naenda ndani.
Umemeza dawa?
Basi nikuache na mwana wako.
Ah, poa. Mimi niko naye hapa ndani. No. Kwa hiyo kinakusumbua toka muda gani?
Sio muda mrefu.
Pole sana mwanangu. Dawa umekula?
Hapana, itakuwa sawa.
Sasa kitakuwaje bila kula dawa? Mimi nitamtuma ifi yako mdogo akakununulie dawa. Pole sana. Mimi nakijua kichwa kinavyouma. Utapata dawa. Sawa?
Sawa.
Basi twende ndani ukapumzike. Pakae sebuleni hapo upate pate hewa nini. Sawa?
Sawa.
Baba yake kaburini nitamwambia nini? Au atajisikiaje kwa mwanae anatoa chozi? Atakuwa alijua kabisa mimi nitampa furaha mwanae.
Labda nikutie moyo katika hilo. Kwa sababu matatizo ya familia yako wewe yanatokea upande wako. Sio kwako tu. Hata upande wangu mimi pia yanatokea. Hata upande wa watu wengine yanatokea. Ila kikubwa, ila sasa hapa kuna jambo ambalo mimi nilifikiria, hii swala bi mkubwa. Kwamba amtaki mkwewe, na maifi zake anapomnyanyasa. Hii kweli imekaa vibaya.
Yaani shida moja inakuja kwamba mama yangu laana zake zile zikinishika itakuwaje? Kwa sababu mama kikubwa zaidi anasema oh, sijui wewe nishakwambia kila kitu, ni sio mpaka nijielezee, unajua.
Lakini yote kwa yote, wewe ni mtoto wa kiume. Familia yote wewe mtoto wa kiume peke yako. Ndio.
Kuna laana ambayo inampata mtoto kwa mama. Ni laana ile ambayo labda mtoto mkosea mama. Lakini sio laana ambayo mama anamkosea mtoto. Alafu anaenda kwa Mwenyezi Mungu hakuna. Na hakuna kitabu cha hivyo. Naona bwana? Kama mama wewe na watoto wake wengine wanamchukia kusudi kabisa. Ifi yao wanapenda kumchukia mkwewe. Hilo kosa hauna kwa Mwenyezi Mungu. Cha msingi sasa hivi kama mtu wa kiume simama. Twende kazini tukapambana, sawa? Tunapata hela. Ama chukue mkeo mkaishi sehemu nyingine tofauti. Lakini ukiendelea si mama sio hataki hapa nyumbani yame, sio hataki niwe fanyaje, utamtoto wako kwa siku utabaki ananungunika tu, unapata matatizo na hujui maamuzi yake atachukua yepi.
Sawa nimekuelewa.
Nakushauri ni mabubu. Na bajaji twende.
Uko wapi mama? Uko wapi leo? Uko wapi baba? Uko wapi leo? Uko wapi mama?
Utanisamehe mamangu kwa maamuzi niliyotoa leo, utanisamehe. Siwezi ishi katika hii nyumba tena, nanyanyasika, siwezi kuishi. Nikikukumbuka mamangu, nitakuja kukusalimia.
Tukumeondoka mama, mama.
Nakupenda sana mamangu, nitaendelea kukuombea. Mwenyezi Mungu akusamehe adhabu zako za kaburi na adhabu zako za moto pia. Kamwe nitaendelea kuwa na wewe, sitakuacha mamangu. Huyu mwanamke alomchagua baba si sahihi kwangu. Kwake ni sahihi, ila kwangu si sahihi kabisa. Nakupenda sana mamangu, utanisamehe.
E Mola, tuongoze. E Mola, e Mola, tuongoze. Yale mapenzi ulotupa mama, leo tuyapati, tunalia sana. Yale mapenzi ulotupa mama, leo tuyapati, tunalia sana.
Mayatima nao ni watu wapaswa kuwatunza, vyema kuwafanyia utu, kadha na kuwafunza, usijefanya utukutu mpaka kijiliza, Mola wako we mtukufu linamchukiza, we utajuta, utajuta ulichotenda, we kwa nini sa ulimtenda, we utajuta, utajuta ulichotenda, we kwa nini sa ulimtenda.
Baba mtoto, acha hizo kazi nilizokupa, njoo nipikie chai mimi ninywe, njaa inaniuma bwana. Huyu kahaba tena kaenda wapi jamani? Wanaya!
Yaani huyu leo nitapiga niumwe. Nizike kabisa. Babake akirudi nimwambie hajarudi kutoka shule. Make nimechoka kulea jamani. Nyinyi bado nataka kula ujana, sina muda wa kuzaa. Bado mtoto la mtu linisumbue mimi. Hili jiwe hili likae vizuri nije nimmalizie hapa. Wanai! Nimechoka mimi bwana. Niende huko kwa malaya mwenzie. We malaya uliolala humu. Nataka leo nimalize hitimisho langu. Nataka nimuue malaya mwenzio, nikulaze pembeni ya mifupa yako. Na wewe babake akirudi, naomba toka alivyoenda shule hajarudi. Nimechoka kulea mtoto asionisikiliza. Mwanae, si umekufa?
Mimi kwako sijafa, ila nimekufa kwa watu wengine. Nakwambiaje? Naomba uende ukamtafute mwanangu. Kila unachokifanya mimi ninakiona, kila unachokiongea mimi nakisikia. Nakupa masaa 3, namtaka mtoto wangu.
Mimi mwenyewe naweza nikawa hatiani ujue. Nikawa nipo kwenye hatari. Wewe cha msingi zingatia hiyo milioni ili tufanye biashara.
Ana kazi ishakuwa ngumu kwako. Kama kataa 100,000 basi mimi naondoka zangu tafuta mtu mwingine nimpe kazi.
Mwenyezi Mungu nakuomba unisaidie, uniepushe katika haya matatizo. Wenzangu sasa hivi wapo darasani, ona mimi sasa hivi nipo mtaani nazunguka. Naomba mlinde mamangu huko alipo, na uendelee kumsamehe adhabu zake za kaburi na adhabu zake za moto.
Kamanda, Kamanda TV. Oh yeah, Kamanda TV namba moja, wapinzani watangoja, chaneli yetu inakimbiza Sabungu Movie, ishapata wenyewe ndo sisi, wanapenda wakubwa na watoto, na stori zetu zipo moto, tumejipanga sio kitoto, asti zetu zipo moto fire. Kamanda, Kamanda,